Sasa mpenzi wangu, kweli una shida 100,000 na mimi sisemi sina au ninayo, ila mimi na matatizo. Nina matatizo makubwa sana. Yaani hapa nilipo unavyoniona, baada nipo mimi na nguo zangu na begi langu tu limeungua. Yale maduka yangu ya Kariakoo yale yote yale yametokea shoti Kariakoo, yamewaka moto yote.
Kweli.
Soma siala, haki ya Mungu, yamewaka shoti yote. Yule kijana wale wauzaji, bahati nzuri wale vijana walienda kula hotelini ndio hawajawaka moto, lakini maduka yote, mali zote zimewaka moto, mpaka pesa milioni 70 zimepotea.
Jamani.
Kwa hiyo hapa nilipo nimekuja kwako mpenzi wangu, yaani hata kujistiri siku mbili tatu hizi uniliwaze, bila ya hivyo mimi nitajinyonga kabisa, sababu hapa sina amani. Yaani mawazo yangu yalivyokuja hapa kwamba nawaza lile tukio la kule. Kwa mpenzi wangu, kuhusu hiyo pesa kata tamaa kabisa, na mimi nimekuja kwako uniliwaze, unifariji.
Wewe mwanaume wewe. Hivi unakielewa kabisa unachokiongea wewe? Yeye nikate tamaa ya pesa. Nimekwambia nina shida na pesa. Alafu leo wewe unaniambia eti nikate tamaa ya pesa. Uko timamu kweli? Yaani wewe mwanaume, mimi nikajua yani unaniambia sijui kitu gani, sijui kumbe mambo yenyewe ndio hayo. Kwa hiyo umeona kwetu ndo kituo cha yatima cha kulelea watoto eh? Au cha misaada. Nimesema hivi kuanzia sasa koma. Usinifuatilie. Ukiniona barabarani usinisemeshe. Yaani unione kama kituo cha polisi. Ukome.
Jamani Aziza, Aziza, subiri ngoja Aziza kati
Kuanzia sasa sitaki. Sitaki. Wewe unanipigia magoti, usinipigie magoti mimi, kampigie mama yako mzazi na Mungu wako. Tena koma. Toka niache.
Aha.
Karibuni mashoga zangu. Hapa ndo nyumbani kwetu, karibuni sana.
Asante. Vipi lakini?
Tupige story mbili tatu safi.
Misimu mpya, rangi ndo hiyo, shoga yangu unang'aa, sio haba. Hatari.
Sio poa.
Na shemeji. Mwaka huu mpaka tutasema. Shemeji anawajibika swa.
Shoga yangu. Eti shemeji yenu kaja leo eti oh, maduka yangu yameungua, yani yale magari yangu sijui kimeenda kimerudi, nakwambia nimemtimulia mbali. Sasa mimi mwanaume yule mimi atanipa nini? Ameshafilisika. Eti anaanza kuniletea eti projo zake hapa. Eti oh sijui nini, nimemtimulia mbali, nimekwambia hivi. We!
Wewe.
Yaani nikamwambia ukiniona sasa hivi uone kama kituo cha polisi.
Ha?
Na hapa asikanyage, nimemwambia. Yaani asinijue kabisa. Kaondoka zake huyo, sijui alikoendea huyo.
Makubwa.
Hii kazi.
Shoga yangu umesahau mlikotoka. Wangu ulikuwa unapendeza hadi tunakutamani sisi wenyewe. Nguo gani itoke wewe usipate? Leo hii mwenzio kapata matatizo eti umemkataa.
Shoga yangu.
Ungempokea bana.
Hapana, siwezi kumpokea kwa sababu mimi mwenyewe tu rangi yangu huyu unavyoniona ningefuba. Haya, tungekuja kukaa humo ndani ingekuwaje?
Ila kumbuka aliyekung'aza wewe yeye hapo.
Angenipa nini? Hapana, mwanaume anatakiwa atafute pesa. Sasa mimi mwanamke nahitaji matunzo, nahitaji kula, nahitaji kupendeza. Haya, atanipa nini tukija kukaa humo ndani kama sitaanza kufuba?
Angu, wewe ndio umeamua kumwacha shemeji kisa hana hela. Ndo mapenzi gani hayo? Mapenzi bila hela hayaendi, hayo sio maisha. Yaani msichana mzima yani bila hela mapenzi gani hayo? Kwa hiyo unaishi kwa umalaya. Hayo sio maisha hayo. Pole, ndo mfumo wako ndo hivyo.
Hatari shogangu. Kwa sasa wewe sasa hivi ndo basi tena mapenzi ni. Yaani kwanza nikikumbuka shogangu ulivyokuwa unapendeza. Ulikuwa unavaa nguo mpaka tunakutamani. Kwa ajili ya huyo huyo shemeji. Haya sasa maduka tu yamekufa, na pesa zake benki zimekufa. Hujiulizi? Maduka ya kule yameungua moto, ila benki si ana pesa. Kaja kwako yani kujistiri tu ili aanze upya kufungua maduka yake. Shogangu umechemsha hapo. Yaani kama ndo ulikuwa unajua kafilisika kweli huyo kakuta. Yaani huyo bado ana hela. Huwezi kufilisika kabisa, wewe umemkataa bure. Mwenyewe alikuwa anakuthamini. Wadada walikuwa wanamfuata, wanamtongoza na kutaja wewe. Kweli? Leo hii umemuona wa nini wa kazi gani? Haya una bwana mwingine sijui mwenzetu.
Maisha yenyewe haya ya mjini. Hey, haya kazi unayo. He?
Jamani, msiniingilie uamuzi wangu niloamua. Ndio hivyo, nimeshaamua kuwa hivyo, basi nitapata bwana mwingine huko. Mimi naangalia pesa. Sasa mwanaume amekuja hana hela, mimi atanitunza. Rangi yangu yenyewe hii. Rosheni naipaka 40,000, 30,000. Haya, yeye atanipa nini? Nikitoka tu hapo barabarani, mabosi wenyewe wanakuja.
Nakuja. Haya shoga yangu, tukuache unapaka losheni 40,000 sio 30,000. Mbona atakuja tu kwenye kupaka losheni 5,000 kama sisi. Kwa kumwacha yule bwana. Ngoja mimi niondoke. Kweli.
Kwenda bwana, ondoka.
Sisi tumekushauri, tumetoka. Kwa hiyo uamuzi utakaoamua ndio huo huo. Uamua utajua mwenyewe. Sisi tunaondoka. Kwa hiyo.
Kwendeni bwana, ondokeni. Tokeni hapa. Nantia nuksi tu.
Waloma on the beat.
Kaka, mambo?
Poa mzima?
Mzima za siku, niko poa za siku.
Uko poa? Ah, Mungu ana bless.
Kaka, samahani bwana.
Bila samahani.
Nakumbuka kuna siku ulinisimamisha kule karibu na Zakiemu. Ukanambia kwamba unanipenda, unahitaji kuishi na mimi, niwe mpenzi wako. Bana, mimi naona nimekaa nimefikiria, nikaona ombi lako nikukubalie tu, nimekukubalia.
Ah, kweli kabisa.
Kweli.
Ah, mrembo. Mambo.
Poa vipi?
Uko poa rafiki yangu?
Niko poa.
Ama kweli milima kwa milima ikutana, binadamu kwa binadamu anakutana. Bala rafiki yangu, soma langu ya kwanza ukuona. Nakumbuka kuna siku nilikuona za kiemo. Na sifananishi ndio wewe kabisa.
Ndio mimi.
Uko poa lakini?
Niko poa.
Mbona unaishi maeneo haya?
Ndo kwetu. Hapo.
Ah, basi rafiki yangu tusieleshe muda. Ni muhimu bana ni kukuambia tu shortcut ili kupata kuelewa. Mimi mwenzako toka siku ile nilikuwa naulizia hata nikujua naishi wapi. Ila pia nashukuru ukuona hapa na hata sijategemea kama nitakuona hapa. Mimi bana mrembo, kusema kweli nimetokea kukuelewa, yani unanisumbua sana kwenye moyo wangu. Yani siku zote yani toka nikuone siku ile nahisia ni kama nimeona kitu gani, yani kama nimeona lulu. Yani kifupi upo kabisa kwenye moyo wangu, nakupenda kutoka moyoni. Nahisi kama tuanzishe mahusiano hivi ya kimapenzi mimi na wewe.
Yaani wewe kaka, kwa kuniona hivi rangi yangu, yaani jinsi nilivyo tu, unaweza kuwa na mimi? Una hadhi gani wewe ya kuwa na mimi? Kwa uzuri nilionao. Eti. Hivi una hakika kabisa mimi naweza nikatembea na wewe? Tena wewe kaka, unikome, niache.
Samani, samani dada.
Niache.
Kamisi wa Roma.
Upo kweli kabisa unazungumza kutoka moyoni kwako?
Kweli kabisa nipo serious.
Upo serious? Ah, nimeshukuru kusikia hivyo.
Umepigaje hapo?
Kwa sasa sitofurahi kusema hata tuishi hapa hapa. Kuna rafiki yangu hapo ana range hapo.
Tungeenda kuchukua.